Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'du. Faida ya 30. Wanachuoni wanaposema kwamba pasifungwe siku mbili au moja kabla ya Ramadhani, hikma yake ni nini? Hikma ni lialla yuzada fi ramadhana ma laysa minhu, lengo ni pasije pakazidishwa siku katika mwezi wa Ramadhani, siku ambazo si katika Ramadhani. Yani mtu akafunga mfano siku ya 28 ya Shaaban, akafunga na siku ya 29 ya Shaaban, unaona? Alafu mwezi ukaandama labda mfano kwa 29, akafunga na Ramadhani, unaona, atakuwa ameongeza siku mbili katika mwezi wa Ramadhani au siku moja katika mwezi wa Ramadhani anakuwa ameongeza. Kwa ndio maana ikakatazwa watu wasifunge siku hizi za shaka, ili wasiongeze katika mwezi wa Ramadhani siku ambazo si katika Ramadhani. Hadharan mimma waqa fihi ahlul kitabi fi siyamihim, kwa kujitahadhari, kuchukua tahadhari na vile ambavyo vilivyopelekea ahlul kitabi kuyafanya katika funga zao. Tunajihadhari tusije tukayafanya yale ambayo wameyafanya ahlul kitab, Mayahudi na Manasara katika funga zao. Fazadu fihi biaraihim wa ahwaihim, wakaongeza katika funga kwa rai zao na matamanio ya nafsi zao, mpaka imekuwa funga kwao ni 40, lakini asli ya funga kwao sio 40, ni wao wenyewe ndio wameongeza kufikia mpaka 40. Wa aidan, pia vile vile, min ajli alfasli baina siyami alfardh wan nafli, kwa ajili ya kutenganisha baina ya funga ya sunna na funga ya faradhi. Hili lengo la pili. Uwezo ukafunga mwezi 29 ukafunga na mwezi 30 kisha ukafunga na Ramadhani, yani muunganishe ibada ya faradhi na ibada ya sunna zote umeziunganisha. Hapana, umefunga mpaka mwezi 27, 28 na 29, embo acha gepu hapa ili papatikane uwazi na mapumziko baina ya ibada ya sunna na ibada ya nini, ibada ya faradhi. Au umefunga mpaka mwezi 28, 29 na 30, embo acha hapa iwe kama ni fasila, kama kiachanishi baina ya ibada ya funga ya sunna ulioifunga na ibada ya funga ya faradhi. Fa inna jinsa alfasl baina alfaraid wan nawafil mashru', kwa sababu kufanya hivyo tu kwenyewe ni jambo linalotakikanwa kisheria. Walihadha naha an-nabii sallallahu alayhi wasallam an tusala salatun mafruḍatun bi salatin hatta yusala bainahuma bikalamin au intiqal. Na kwa sababu hii Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza swala ya faradh kuunganishwa na swala nyingine, swala ya faradh kuunganishwa na swala nyingine mpaka pawe baina ya hizo swala mbili kitenganishi kinachotenganisha hizo swala mbili, aidha mazungumzo au mtu ahame. Haifai mtu kama anaweza kuswali assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah, hapo hapo anasimama na swali labda baadia. Haifai, subiri kidogo, zungumza, fanya adhkar au nyanyuka kutoka kwenye hiyo sehemu, nenda kasimame sehemu nyingine uweze kutekeleza ibada. Haitakikani kuunganisha baina ya ibada mbili papo kwa hapo, lazima pawe na nini, na fasil, aidha ya mazungumzo au ya kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.